Nyamaza! Hivi unanichukulia mimi ni mwanamke wa namna gani? Basi acha mimi niondoke. Na umuhimu gani wa kubaki hapa? Na ingali huioni thamani yangu. Ila mwanamke wako anakupa kitu gani? Kitu gani ambacho unakifanya ambacho mimi siwezi kukifanya? Nina moyo Kunambi. Moyo wangu ni wa nyama. Moyo wangu sio wa chuma baba. Naumia. Mbona unanidhalilisha? Kwani unataka kuniaibisha mimi? Au basi niseme mamangu kakosea kunileta duniani? Najua hujali chochote kuhusiana na mimi kuanzia sasa, lakini why? Kama sina umuhimu kwako niambie, niambie mimi niondoke.
Mbona kama ndoto kile nachokiona,
Niondoke. Unaona kabisa mimi nakuumiza, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
na silisema mpaka kifo hatutoachana.
Kwa nini?
Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwombe Mungu, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwombe Mungu, niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, wenda.
Baby, mbona hujala mpaka saa hizi vipi?
Yaani acha tu mke wangu. Mke wangu mimi nimeona ndoto mbaya sana. Nimeota nikiwa nimekufa. Alafu watu wakiwa wamebeba jeneza langu wanaimba parapanda mke wangu. Pembeni namuona Israeli kasimama ana mapembe mawili hivi kama ng'ombe. Mke wangu mimi naona kama nikilala nitakufa mimi.
Hapana kipenzi, hizo ni ndoto tu, hazina ukweli wowote ule. Yaani hizo ndo wale wahenga wanasemaga ndoto za halinacha. Kwa hiyo hizo ni ndoto, sawa?
Mke wangu hujui tu. Mke wangu hujui. Mke wangu Israeli anatisha. Israeli anatisha mke wangu. Israeli namuona kabisa Israeli. Ana macho makubwa hivi mke wangu anatokea kabisa Israeli ananiambia wewe leo, wewe leo, wewe leo, wewe leo, ninyoshe kidole hivi, ninyoshe kidole, ninyoshe kidole hivi.
Mke wangu, kufa panauma. Kufa panauma, Israeli anatisha. Mimi naona nakufa leo. Mimi leo kabisa naona.
Hapana, hizo ni ndoto mume wangu. Achana nazo, hazina ukweli wowote. Mbona umeota ndoto unakufa lakini mpaka sasa hivi bado upo unaishi? Ungekuwa ushakufa. Au bana, unajua mimi na utaishi miaka 100 eh? Nakupenda sana kipenzi. Alafu mbona siku zote ukiota ndoto unakuwa unaniamsha? Kwa nini hujaniamsha? Kuna kitu umeficha?
Hamna mke wangu, wewe hujajua tu. Nilimuona Israeli kama jirani yangu. Alafu kitu kibaya zaidi mimi nilichoogopa, yaani nikikuamsha wewe utanikimbia nife peke yangu. Alafu kitu kingine nilitaka nikianza kufa uwe karibu yangu ili mradi upige kelele majirani waje wamfukuze Israeli asiondoke na roho yangu. Mimi sikufichi kitu. Naogopa mke wangu, naogopa.
Hapana mume wangu, hizo ni ndoto tu. Hebu tupumzike. Sawa?
Wewe
Ungekuwa kufa ushakufa. Mpaka sasa hivi bado tupo.
nimegeuka kama naishi.
Unaishi bana.
Haya, kwa nini mama?
Sawa? Lala baby.
Haya tu, lakini naogopa. Tulale karibu yangu, nisije nikafa mimi. Israeli akaondoka na roho yangu kwenye mkoba. Naogopa mimi. Kwa hiyo nifumbe macho
Fumba macho. Lala tulivu, sawa?
na wewe lala sasa.
Sawa.
Sawa, lakini mke wangu, moyo wangu una wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo nifumbe macho. Aya, na wewe fumba macho, lala sawa?
Sawa.
Fumba sawa.
Sawa. Sawa.
Sioti tena. Hii ndoto ikianza kuja naikataa, naifukuza huko. Inatisha.
Kubwa.
Tulia kwanza, tulia. Mbona unakuwa na papara hivyo? Mwanamke mzuri kama wewe hutakiwi kuwa na papara. Je, unalijua hilo? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, na katika hii dunia nimezunguka maeneo mengi sana, ila leo nimekutana na mwanamke mzuri ambaye sijawahi kukutana naye katika hii dunia. Wewe ni mwanamke ambaye umeukonga moyo wangu kabisa yani. Na kulingana na uzuri wako natamani hata kukuoa hata leo. Nakupenda, nakupenda sana ujue. Tulia, acha mapepe basi.
Please, please. Nisikilize nikwambie. Hichi kitu ambacho umekifanya hapa nimekiona mwanzo mpaka mwisho. Naomba mheshimu mdogo wangu kama ninavyokuheshimu. Mheshimu kama unavyomheshimu dada yako Prince. Hichi kitu kikijitokeza tena, trust me, hichi kitu chako kitakuwa halali yangu. Sitokusamehe. Sitojali natoka na dada yako, sitojali wewe shemeji yangu, kwa sababu umevuka mipaka. Nakuheshimu. Nakuheshimu Prince.
Usivunje uaminifu wangu kwako. Tafadhali. Jambo nalokuambia liweke akilini hili.
Shemeji, kumbe inauma eh? Kutembea na dada za watu. Kumbe inauma eh? Na ndo maana unakuja kwa ukali, unanifokea kwa sababu ya dadako. Shemeji, ngoja nikwambie kitu. Mimi dadako nampenda sana. Sio, unanielewa vizuri? Halafu nadhani kuna kitu ushasahau tayari. Kwamba chuma huliwa na kutu, mtu huliwa na mtu. Dadako sio chuma, dadako ni mtu. Kwa anayepaswa kumla ni mtu. Au wewe unataka ukoo uende mbali? Eti shemeji, unataka dada yako aende akaliwe na mtu mwingine?
Koma Prince. Koma. Hayo maneno yako unayozungumza, tambua unazungumza na nani? Sada ni damu yangu. Sada ni mdogo wangu. Tushelewa? Yaani ukijaribu tena kuzungumza hayo maneno mbele yangu Prince, kitu nitakachokifanya kwenye maisha yako Prince, sitojali kama na date na dada yako na wewe ni shemeji yangu. Kaa mbali na mdogo wangu Prince. Ikijitokeza tena, trust me, kitu chako kitakuwa.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na siulisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha. Moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe maututi.
Sada, nisikilize basi kwa makini, sawa? Mimi sio kila kitu ninachokufanya humu mimi napenda. Mimi sio mjinga kiasi hicho Sada. Nafanya haya yote kwa sababu wewe sitaki uishi maisha ya shida. Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa sasa? Kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Mimi sio mjinga kutoa huko na kukuleta hapa, kukutambulisha kama mdogo wangu. Sitaki upate tabu Sada. Da ngumu, da kuna maisha magumu sana. Nishakwambia kadha wa kadha, ukae mbali na Prince. Ni kitu gani sana unachonionyesha? Hmm? Ina maana lengo lako kuumiza moyo wangu. Niambie kama unitaki, niambie kama unihitaji.
Kunambi unipendi wala unijali na kunithamini. Mtu mwenye mapenzi ya kweli hawezi kuwa kama wewe. Unajua nini maana ya upendo Kunambi? Leo kuja kunizalilisha au kwa sababu mwanamke ana pesa, si ndio? Mimi sina chochote cha kukupa, lakini nina upendo juu yako. Tambua moyo wangu unaniuma, najisikia vibaya unapofanya mbele yangu. Kwani umenitambulisha kama mdogo wako? Sina thamani yoyote kwako, si ndio? Kama sina chochote, ilikuwa hakuna haja pia kunileta huku. Kwa unakuja kunidhalilisha mbele ya mwanamke wenzangu, si ndio?
Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda Sada. Ningekuwa sikupendi nisingefanya haya yote. Eh? Au unataka nikuonyeshe ishara gani ya upendo ili mradi ujue jinsi gani ninavyokupenda na kukuthamini pia? Niambie basi.
Kiukweli Mungu amekosea kunipa mwanaume kama wewe. Ni bora angenipa chizi nikajua na date na chizi kuliko akanipa wewe ambaye una akili zako timamu, lakini unafanya ujinga.
Sada, nisikilize nikwambie. Nakupenda sana na nakuthamini pia. Ila kama unaona sifai ni sawa. Lakini elewa kuwa
Inatosha Kunambi! Hisia zako zinaumia dhidi yako. Na basi baba wangu, nifanye kitu gani basi na mimi nifanye nini au niongeze kipi? Naumia.
I'm sorry. Latifa, unajua siku zote mheshimu mtu ambaye anakuheshimu. Mthamini mtu anayekupa thamani. Mbona kila kitu unafanya juu yako? Mbona kila aina ya upendo nakupa?
Au nifanye kitu gani ambacho kitaweza kikafurahisha familia yako au kikawafurahisha ndugu zako? Kwani kila siku nyinyi? Eh? Au basi kosa gani kubwa nililofanya kwenye maisha yenu? Hem, niambie basi leo.
Kwani kuna nini kipenzi? Yaani mimi hata sielewi, umekuja hapa unaongea, yaani unalalamika, yaani sielewi kabisa. Hebu niweke wazi. Maana naona kama unaniacha kwenye njia panda tu hivi. Kuna nini?
Nisikilize nikwambie wewe. Nisikilize Latifa. Kila kitu kinachoendelea humu ndani wewe unakifahamu. Sio kama ukijui Latifa, unakijua. Nahisi kila kitu tunachofanyaga ndani mimi na wewe humu ndani unaenda kumwadisia mdogo wako Prince. Ndio maana anashindwa kuniheshimu mimi kama shemeji yake. Hawezi akatoka hapa, anamkuta mdogo wangu Sada anafanya usafi, anaanza kumshikashika, ni mwanamke wake yule. Kama mimi natoka na wewe, basi Sada ni familia yako. Sada ni sawa na dada yake. Kwa nini anafika anaanza kumshikashika? Eh? Mimi natoka hapa ndani, napita sebleni, namkuta pale Prince anamshikashika Sada. Eh? Hiyo tabia kaitoa wapi kama bila kumfundisha? Kaitoa wapi sasa? Eh? Eti Latifa, kaitoa wapi? Anajiamini nini? Alafu mbaya zaidi ananitisha. Ananiambia mtu uliwa na mtu, kwa nini mtu akaliwa sehemu nyingine? Akati anaweza kumla. Tifa, haya yote unayotengeneza wewe. Tifa. Tifa. Sikatai. Mimi ni maskini, sina hela. Eh? Nakula, navaa kwa ajili yako, naelewa. Basi hizo zisiwe sababu za kunifedhesha mimi. Eh? Yaani mdogo wangu akawa anashikwa na mdogo wako kwa sababu maskini hawana hela. Sijapenda, sijapenda. Kaa chini na mdogo wako, mwambie shemeji yako hajapenda. Prince kanivunjia heshima, kanikosea adabu. Kaa chini na mdogo wako, sitaki, sitaki Latifa.
Basi sawa, mimi leo siko sawa, ila nitazungumza naye. Nitamweka chini mdogo wangu Prince na nitazungumza naye kwa hicho alichokifanya. Sawa?
Kaa naye. Latifa, kaa naye. Kaa naye Latifa. Latifa. Yaani wewe usingekuwa mwanamke wangu. Yaani wewe usingekuwa mwanamke wangu. Mdogo wako leo kitu ambacho ningemfanya, haki ya Mungu hivi. Mbingu na ardhi zingeungana.
Na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, moyo umeupiga radi, nipo mwenyewe, maututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umeniblock, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, huenda mimi sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa
Sana. Mbona unalia? Na wakati mtoto mzuri kama wewe hupaswi kutoa chozi kabisa. Oh, nimekumbuka. Huenda unalia kwa sababu kakako alinigombeza mimi mbele yako. Ni sawa. Lakini kitu ninachojiuliza mimi ni kwa nini kaka yako aniingilie sana kwenye mapenzi yangu? Hmm? Yaani kwa nini yani? Mimi mbona siingilii mapenzi yake? Mimi mbona nimemwachia kila kitu? Eh? Hadi dada yangu nimemwachia. Wanafanya mapenzi yao mbele yangu, wanaromantika, sio wanafanya nini mbele yangu. Mbona mimi mbona sija kumzuia? Kwa nini yeye azuie mapenzi yangu mimi? Eh? Kwani kakako ana shida gani? Kakako ana akili kweli? Mimi mbona sijawahi kumzuia kwenye masuala yake? Kwa nini yeye aniingilie kwenye mapenzi yangu? Eh? Yaani kitu ninachojiuliza, kakako ana nini? Yaani kakako kwako wewe ana nini? Yaani kwa nini akuzuie? Kwa nini? Yaani hicho ndo ninachojiuliza Sada. Eh? Yaani mimi mbona sifuatilia?
Prince, inatosha! Kuna mimi sio kaka yangu, kuna mimi ni
na silisema paka kifo hatutoachana. Ah, umevunja ahadi nilopanga na wewe, moyo umeufifisha, Ututi nitakufa. Ah, nikipiga simu zako patikani, eti umenibloko, nimekosa kitu gani? Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, uwe nami sikujua, nijue labda mimi nilichelewa. Sasa haya ndo yamefanya nipoteze muda. Nilompenda nitaki amekuwa Yuda, yanaumiza yanaliza. Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa. Kwa binadamu tena una thamani, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Sira yako mwombe Mungu, umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea. Furaha yako mwombe Mungu. Niambie, wenda sikuelewa, nijue kwako mimi nilichelewa. Niambie, wenda mimi sikujua, nijue kwako nilichelewa.